Ng'ombe hatumtaki sisi, hatuwezi kula ile nyama sisi, aozee pale, watu waoze nao taratibu hivyo hivyo.
Sasa kwa mfano mkiwa mmelala usiku, huyo ng'ombe akachukuliwa akaenda kuchinjwa akapelekwa kwenye bucha akaanza kuuzwa kesho, itakuwaje?
Sisi wiki nzima, sisi mwezi mzima hapa hatuli nyama, tutakula dagaa na samaki.
Kwanza hatuna njaa ya nyama, si ndizi ziko tutakausha yenyewe. Hey.
Hali ya sintofahamu imetokea katika kata ya Mbureni iliyopo wilaya ya Arumeru mkoani Arusha baada ya kudaiwa kuibiwa kwa ng'ombe mmoja katika eneo la Seela Singisi na baadaye kuletwa katika eneo hilo. Wamiliki wa ng'ombe huyo wamesema hawatamchukua wala hawatakwenda polisi kufuata taratibu za kisheria, bali watatafuta njia nyingine ya kumpata ng'ombe wao. Kadhalika, hadi sasa kijana mmoja anashikiliwa na jeshi la polisi huku mwingine akidaiwa kutoroka. Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment.
Ami kwa majina yangu matatu naitwa Mshile Oko Sound. Akaa hapa hapa idara ya maji. Hii tukio bro ilikuwa ni majira ya usiku, sisi tulikuwa hapo msibani. Sasa ilivyoanza kutokea koroposhani ndo washikaji wakawa wanasema hivi ni kuku zao zinafanyeje zinaibiwa. Sasa baadaye ya majamaa kuja huku, si ndo wakawa wamekosa mwelekeo wa kuondoka. Baada ya wahusika wa ng'ombe kuja, walivyoanza kukimbia ndo hao wezi wengine wakakimbilia wapi? Kwenye hiyo korongo moja hapo wanapotupia uchafu. Baadaye sasa ndio yule jamaa alivyoingia kule wakamtoa wakamleta wapi huku kuja kuonyesha tukio liloendelea. Kufika hapa ndo wakaja wakaonyesha ng'ombe, kuonyesha ng'ombe nadhani wakaja wakamuita nani, mwenyekiti wa kitongoji. Baadaye hapo nadhani ndio wakaja wakaangalia jioni yake, wakawa wamekamata hizo pikipiki zao na huyo mtu mwingine wakampeleka polisi. Alafu nadhani asubuhi ndo wakaanza ishu kama hizi. Bro, huyu ng'ombe inaonekana ni ameibiwa akapakiwa kwenye gari, wakamleta wakamteremshia hapo njiani mlikoingilia ninyi. Wale ndo wakawa sasa wanamleta huko, lakini nadhani huyu jamaa aliyekabidhiwa hii nyumba hii ndo anajua ishu zote, maana bro haiwezekani wale watu ni wakata nyingine na sisi huku ni kata nyingine. Mtu atatojie kitu huko mbali kote aje alete ng'ombe hapa kama ana issue yoyote na yule mlengwa. Mshanielewa bro? Kwa hiyo hii issue kamili huyu anailinda hapa atakuwa anajua kila kitu, na walioleta tayari wana mwongozo huo. Taharuki iliyoko ni walengwa wa huyu ng'ombe kama mnavyomuona hapa hivi. Walikuja wao wakaja wakasema hivi, ninyi kama mtaamua kumchukua ng'ombe mumle, chukueni, lakini wao hawamchukui, maana wameambiwa mchukua mpeleke mahakamani. Wakaanza zile process nini, wakasema wao wafanyeje, hawawezi, na wanasema mlengwa mwenye mali naye yuko hoi, ni mgonjwa, hatumjui si nani, lakini nadhani labda pengine yule mama anaweza ikawa labda ndiye mke wake au nani, hatujui, ni ndugu. Wakasema kama ni kula kuleni, kama ni kuacha acheni. Hivi kwa nikwambie kitu hii hapa hivi sasa hivi kilo labda tuseme nusu ni 6,000. Watu kama wamekuachia kwa machozi bro, ukale kakukwame wapi na wapi? Maana kwenyewe wanaweza kukwambia kwa aliyeshiriki, kwa aliyeona, kwa aliye nini. Bro, utakula kitu kakuletea madhara.
Umesikia atavunja chungu.
Atajua hapa maana sasa bro huwezi kujua mtu labda pengine ametumikia hii dume sio chini ya miaka 3 imefikia hivi. Sasa hivi nakimbilia karibia milioni 5 kasoro. Maana ndio bei ya ng'ombe, nyama iko juu. Hata akivunja ni sahihi, maana bro amekosa watumiwa wake ni mmoja ameshikwa. Huwezi jua pengine kama yeye huyo atamsamea au la atafute ki. Maana kweli kwa huko kwao nasikia ndio hivyo, mtu hawezi kuchosha issue ya mahakama wala nini.
Naitwa Upendo na Sara. Yaani hapa tukio lililotokea hapa, ng'ombe anaibia Loita nani Sehela.
Hela bwana.
Ng'ombe ameibiwa Sehela analetwa huku kwetu. Yaani hapa kuna watu wanafuga waizi kwa sababu sisi wamama ndo tunakatia ng'ombe. Yule mama amekuja hapa analia yani mpaka tumemwonea huruma. Yule mama analia vibaya kwa sababu wanaume wanaenda kazini, sisi tunakatia ng'ombe kwa uchungu. Mtu anakuja kuiba ng'ombe wa mtu anamleta hapa akamchinjie. Kweli tumeumia sisi kama wamama wa Mbureni na wa Sehela. Yaani tuna mauchungu, yani tungemkamata huyo mwizi. Sisi wamama wenyewe tungemfanyia kazi. Kwa sababu sisi tunavokatia ng'ombe, unaona huyu ng'ombe mpaka yule dume pale ana miaka kama 3 kuanzia aanze kulishwa.
Hiyo ni sahihi kabisa. Miaka 3 akosi.
Sasa sisi wamama tuna uchungu kwa sababu wanaume wanatuacha, sisi ndo ajira yetu, si hatujasoma.
Ndani. 3 pale juu kamili.
Tunakatia ng'ombe ili tuuze, tupate maendeleo, tusomeshe na watoto. Watu wanakuja kuiba ng'ombe, wanaleta wanachinja ng'ombe za watu. Kweli tumechukia sisi kama wamama wa Mbureni na Sehela. Lakini yule mama amesema yeye hatamchukua ng'ombe, watu wanaotaka nyama wachukue nyama. Ila kama wewe kama mfugaji una uchungu, umemwandama akiwa mdogo hivi, unakuja kuchukua ng'ombe kama ng'ombe wa mtu, nyama uchukue.
Ni ngumu. Utapeleka wapi? Huwezi kuchukua bro kwa sababu gani? Kama yeye mwenyewe yani mtu kuridhia.
Kweli tumechukia sisi wa mama wa Mbureni.
5,000 ikakuue.
Avunje chungu kabisa, watu wafe wote. Kwani wanaiba ng'ombe za watu? Ng'ombe hatumtaki sisi, hatuwezi kula ile nyama sisi, aozee pale, watu waoze nao taratibu hivyo hivyo.
Sasa kwa mfano mkiwa mmelala usiku, huyo ng'ombe akachukuliwa akaenda kuchinjwa akapelekwa kwenye bucha akaanza kuuzwa kesho, itakuwaje?
Sisi wiki nzima, sisi mwezi mzima hapa hatuli nyama, tutakula dagaa na samaki.
Kwanza hatuna njaa ya nyama, si ndizi ziko tutakausha yenyewe. Hey.
Mimi naitwa William Akio, ni mkazi wa hapa hapa, tunaishi maeneo haya. Lakini baada ya majira ya saa 11 tulisikia kelele za mtu kukimbizwa. Wa kweli tuliweza kutokeza, na baada ya kutokeza mtu alishikwa. Baada ya mtu kushikwa akala kipigo, baada ya kipigo akaulizwa, au ng'ombe nanili kinachokufanya huko huko nini? Akasema kwa kweli tumekimbizwa, tuko na wenzangu naenda kuonyesha ng'ombe mahali alipo. Basi baada ya yule jamaa kushikwa akafika mahali hapa akaonyesha ng'ombe. Baada ya kuonyesha ng'ombe, taratibu zikachukuliwa kutoka mwenyekiti alivyofika mahali hapa akaweza kupelekwa kituo cha polisi. Kwa kweli mwenyekiti alivyofika hapa mwenyewe ameshindwa kwamba kabisa kuelewa kwamba eneo hili ni makazi ya mtu, lakini ameshindwa pia kuelewa eneo hili ni kwa nini kitendo hicho kimeweza kutokea. Lakini mwenyekiti pia ameweza kutoa ushirikiano kwa sababu yule bwana amepelekwa kituo cha polisi, lakini pia ameweza kutafuta yule kijana ambaye alikuwa anaishi maeneo haya hapa, lakini pia hajaweza kumpata mpaka sasa hivi. Kwa kweli mwenye ng'ombe amesema yeye ng'ombe hamchukui, wala yeye hangaiki naye wala hangaiki na waliomuiba, yeye atajua namna ya kwenda kutafuta ng'ombe yake. Kwa hiyo ameamua kuacha hapa, akawa ameambia tu wananchi kwamba waweze kutumia ambaye anaweza kutumia. Kwa taarifa ambao wahusika waliofika mahali hapa, ng'ombe ameibiwa Sehela na kufika hapa alisafirishwa kwa gari mpaka mahali hapa. Hapa hao wahusika wamekuja kwa ajili ya kumchinja na kuweza kupeleka katika kusambaza mabuchani. Nadhani kwa kweli hofu watu hawana hofu sana na nyama za mabuchani kwa sababu bucha ni kitu ambacho kiko rasmi na pale huwezi kujua kwamba unakula nyama mfu au unakula kitu kilichoibiwa, bali buchani wananchi wanaenda kununua nyama kwa ajili kutokana na imani.
Mimi naitwa Ebeneza Kio. Tulipofika hapa tumewakuta mwenye mali ya ng'ombe, na wao wamekuja wakaangalia ng'ombe. Polisi wamewashauri wachukue ng'ombe huyo apakiwe kwenye gari apelekwe mahakamani, lakini wao wamegoma, wakasema hawezi tena kuingia gharama ya kusafirisha huyu ng'ombe kumpeleka mahakamani. Kwa wao wameamua kumwacha hapa wakaondoka zao. Wao hawajatamka rasmi kwamba kuhusu kuvunja chungu, ila wamesema wanamwacha hapa, watajua watatafutaje mali yao. Kwa wao wamemwacha hapa wakaondoka zao. Sasa huwezi jua mtu anaenda kufanya nini, na hakuna mwananchi mwenye ujasiri wa kuanza kumchuna huyu ng'ombe na kuanza kumla. Hakuna mtu anayehitaji hiyo, kwa sababu sasa ni mali ya watu na imekuja hapa, ni watu wanalia machozi, ni mali yake amegharamia kwa muda mrefu mpaka kufikia muda huu. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba unaanza kuingia hapo na unaanza kumchuna huyo ng'ombe na kuanza kumla, inakuwa ni ngumu. Ng'ombe kwa namna inavyoonekana, ng'ombe hajachinjiwa machinjioni. Walivyoleta hapa ndio sehemu penyewe walipoona machinjioni, kwa sababu ni ng'ombe, yani ni mali haramu, sio mali yao, hawajanunua kiuhalali, wameiba. Kwa hiyo kama inavyoonekana imeibiwa ikaja ikakatiwa shingo hapa na imesafirishwa. Kwa kweli ni umbali mrefu wanavyosema, ni kijiji hapa, ni kijiji cha Ambureni na kule imetoka ni kata ya Sehela Singisi. Ikavuka kata ya Sehela Singisi, ikaja kata ya Ngwarisambu, ikaja kata ya Akeri, ikaja kata ya Ngwandrua, ikaja kutokea huko kata ya Ambureni. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni umbali mrefu kutoka, kuna mita za kutosha kutoka kule mpaka hapa. Kwa hiyo ilikuwa hii sio mali halali, ni watu walikuwa wanajipatia mali ya dhuluma, mali ya wizi.